Twende kwa Isiaka kabla ya kumsikiliza Harris pamoja na bwana Magori kwa kile ambacho kimetokea. Taarifa ya Selemani Mwalimu kujiunga na Young Africans ilikufikia ukiwa wapi?
Sasa nitakuwa wapi ndugu yangu? Ilikuwa asubuhi sana, nilikuwa bado nimelala. Of course nimeamka asubuhi kuswali alfajiri. Baada ya kutoka nikasema basi nipite pite kwanza mtandao nione kuna nini.
Ulitaka kufanyaje?
Nilitoka kuswali alfajiri. Yeah, kwa mida kama saa 12 hivi nimeingia kwanza nivone page nikadhani labda unajua kuna page nyingi sana zina majina kama ya Yanga. Nikadhani zile page, lakini kuingia nikakuta ni official page ya Dar es Salaam Young Africans na wamemcollaborate na Selemani Mwalimu na ameaccept collaboration kwamba ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza nimeshtushwa na hizo taarifa kwa sababu sikutarajia ama sikutegemea kuziona ama kuona taarifa ya Selemani Mwalimu kujiunga na timu kama Dar es Salaam Young Africans, ukizingatia msimu uliopita alikuwa ni key player wa kikosi cha Simba. Ukiachana na kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi chache kwenye nafasi yake ambayo anacheza, sawa na mfumo wa mwalimu Steven Barker alikuwa anatumia force number 9 akienda zaidi na Elie Mpanzu pamoja na Joseph Luemba. Lakini bado mwalimu alikuwa ni key player wa timu kwa sababu katika magoli yote ambayo Simba wamefunga msimu uliopita, Selemani Mwalimu ndo alikuwa top scorer wa klabu ya Simba. Na umeona the way Simba ilivyokuwa na struggle kuweza kumbakisha, kwa sababu sio tu viongozi walikuwa wanamhitaji, lakini pia alikuwa ni chaguo la mwalimu Steven Barker kuendelea kuwa naye. Ukiangalia katika safu ya ushambuliaji ambayo sasa hivi wameweza kusajili washambuliaji Simba akiwepo Ibrahim Doumbia, lakini Selemani Mwalimu ndio alikuwa anatarajiwa kuja kuwa mbadala wa Doumbia, na ikitokea kama Doumbia kwa sababu bado hajapata uzoefu wa ligi yetu, kama asipo click moja kwa moja kwenye mfumo, basi Selemani Mwalimu ndiye angekuja kuokoa jahazi la Simba. Kwa sasa usajili kama huo hakuna mtu ambaye alikuwa anautarajia, na ukizingatia katika siku ya Jumamosi kwenye siku ya Simba Day akatambulishwa pale, tukaambiwa tuangalie kwenye skrini, tukaangalia na tukamwona Selemani Mwalimu mwenyewe akisema kwamba yupo njiani kurejea Tanzania kutokana na ile sakata ilitokea mwanzoni wakati ametambulishwa mara ya kwanza na Wydad wakamhitaji arejee ndani ya kikosi. Kwa hiyo zilikuwa ni taarifa ambazo kidogo zinashtua, lakini mimi naamini walioshtuka zaidi ni mashabiki wa Simba ambao hawakutarajia kuona pigo kama hili likitokea katika klabu yao. Si mara ya kwanza jambo hili kutokea katika vilabu vya Simba na Yanga. Tutakumbuka kipindi cha kina Mbuyu Twite, Mbuyu Twite alikuwa anakuja kucheza Simba, lakini Yanga wakaweza kumhijack pale airport, lakini tunamkumbuka msimu miwili iliyopita Ngoma wakati anakuja Yanga, lakini Simba wakaweza kumchukua akiwa airport. Lakini pia kuna move nyingi ambazo zimewahi kutokea, Haruna Niyonzima kwenda Simba, Bernard Morrison kwenda Simba, Kevin Patrick Yonda ni kwenda Yanga, Hamisi Tambwe kwenda Yanga. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ambayo yamewahi kutokea, lakini sasa hili la leo limeleta kama Hili la leo ni babu kubwa
Ilikuwa babu kubwa. Limekuvuruga hadi wewe mchambuzi.
Kwa sababu unaangalia mchezaji ambaye ni key player kwenye club na tayari ametambulishwa mara mbili katika kwa kipindi kimoja. Alafu kwenye club kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Unaona siku chache zilizopita kwa kuna kama mvurugano kwenye kwa viongozi. Alafu inakuja inatokea jambo kama hili, mchezaji ambaye ni key player ambao mashabiki hawakutarajia kama atakuja kuondoka, anaondoka kwa namna ambavyo Selemani Mwalimu amejiunga na Yanga. Kwa hiyo ni taarifa ambazo kwa mashabiki wa Simba wao wenyewe najua zitakuwa zinawaumiza sana, lakini wanatakiwa kubaliane na hali halisi. Ndio mambo ya mpira, sio kwa Tanzania tu, ni sehemu mbalimbali huwa yanatokea, lakini hili la Selemani Mwalimu kidogo limekuja kutikisa ulimwengu wa soka kwa hapa Tanzania.
Edo Mwanasoka amesema nimeumia sana kwa kweli, mbona Selemani Mwalimu kafanya mambo ambayo timu yoyote kutokumwamini. Lakini pia Ramadhani Msuya ametuandikia na anakuja mchezaji bora na atakuwa kinara wa NBC anayekuja kwa upande sijui amemaanisha nani. Lakini pia nimemwona dereva wa lori mwakani tena. Pia nimemwona mwingine hapa Juma Ngele, dereva wa lori mwakani tena. Hamisa, taarifa za Selemani Mwalimu zilikufikia ukiwa unapiga pasi suti eh? Au ulikuwa unafanya nini?
Hapana. Kwanza inachekesha kidogo. Nilikuwa nimelala. Nilikuwa niko na dadangu. Dadangu sio mtu mfuatiliaji sana wa mpira na ujua juu juu tu ule wa kishabiki. Sasa nashangaa nikurupua ananiambia Yanga wamemtambulisha Selemani Mwalimu.
Dadako ambaye ni Young Africans, kama amekukurupua juu juu maana yake ni mwananchi.
Yeye ni mwananchi.
Ndio.
Akanikurupua akaniambia Yanga amemtambulisha Selemani Mwalimu.
Nikamuuliza, nikamwambia wewe hujui, sasa najua yeye sio mtu sana wa mpira. Nikamwambia wewe hujui utakuwa umemchanganya mchezaji, labda Yanga amtambulisha mchezaji mwenye rasta ukamwona ni Selemani. Wewe unamjua Selemani Mwalimu? Akaniambia, nikakumbuka, lakini huwa wakitambulisha wanaandika na jina la mchezaji. Akasema hii hapana, hii mbona kama Hii mbona kama kweli.
Kama ni kweli.
Kabidi niamke nikafikicha macho kidogo, nikamwambia hebu nionyeshe. Akanipa simu yake nikaangalia. Ipo ikabidi kwanza nikae, usingizi ulikata pale pale. Ikabidi nikae. Kwanza hili limewezekana vipi? Nikabidi sasa nianze kupiga simu kwa source zangu kuambia hii imekuwaje, kwa sababu yani ukiona mtu anakuambia kwamba alikuwa anajua issue ya Sele siku mbili nyuma ni muongo. Ni muongo. Yani hata kama kuna watu ambao walipata taarifa za issue ni jana usiku. Yes, yani jana usiku jioni jioni ile, kwa sababu hata Yanga wenyewe kwanza labda tuzungumze hii issue ya hili dili limekuwa vipi mpaka Selemani Mwalimu akaenda Young Africans. Kulikuwa kuna makubaliano ya mkopo baina ya Simba na Wydad kwa ule msimu wa kwanza, Sele akacheza. Kwa hiyo Simba tayari walishamalizana na mchezaji toka mwezi Aprili kwamba ataendelea kusalia ndani ya klabu yao. Kwa hiyo akampa taarifa na management ya mchezaji ikatoa taarifa kwa klabu ya Wydad kwamba tutahitaji kuendelea kubakia naye kwa mkopo. Lakini Rais Hisham ambaye alikuwa yuko madarakani alimpa taarifa Selemani kwamba mimi msimu unaofuata sitakuwa hapa. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama mkiweza kufinalize hili dili la Selemani Mwalimu kwa kipindi hiki kabla sijaondoka madarakani, kwa sababu utakapokuja uongozi mwingine ukiangalia kwamba kuna mchezaji ambaye yupo sehemu nyingine kwa mkopo, halafu kuna paperworks ambazo hazijakamilika, tayari kutatokea complications, mchezaji atatakiwa arudi, ambapo mwanzo ilikuwa anatakiwa dola 50,000 tu pekee. Ile dili likawa limechelewa. Amekuja rais mwingine madarakani mwezi Julai hapo, amekuja tayari yule ni kiongozi mpya, lazima afahamu taarifa zote za wachezaji. Kuja kuangalia ndo anaona Simba wanamtambulisha Selemani Mwalimu, na wakati hakukuwa na makubaliano baina ya pande zote mbili. Unajua tatizo lililopo hapa sio kwamba Simba hawakuweka hela kwenye akaunti ya Wydad. Yaani ukiona mchezaji katoka Liverpool kaenda United, sio katoka Nottingham Forest kaenda Chelsea, haimaanishi unavyomuona ametambulishwa ni kwamba Chelsea wamelipa ile hela kwa Nottingham Forest, ila kinachokuwa kimekamilika kwa wakati huo ni makubaliano ya kimkataba kwamba tupo tayari kuilipa hiyo fedha. Then baadaye watakuwa wenyewe watakubaliana kwamba mpaka muda fulani hichi kiasi cha fedha tayari kitakuwa kimeshaweza kulipwa. Kwa hiyo kilichokuwepo pale ni kwamba Simba hawakufinalize hilo dili kwamba tupo tayari kulipa hicho kiasi cha fedha. Kwa hiyo alipokuja sasa rais mwingine ikawa ni negotiations zingine mpya kabisa, ikawa tena si ya dola 50,000, ikawa ni dola 120,000. Ndio ikawa iko hivyo. Kwa hiyo Simba wenyewe wakati wametuma sasa huo mkataba wa kwamba tupo tayari kuilipa hiyo fedha ambayo ilikuwa inahitajika, ndio siku ambayo Yanga walikuwa wanacheza mchezo hapo, ndio ilikuwa siku ile ya kilele cha wiki ya wananchi, ndio walikuwa na mchezo. Kwa hiyo Yanga wakaja kugundua hiyo loophole kwamba kumbe Simba walikuwa bado hawajafinalize hilo deal. Kwa hiyo walichokifanya ni kupanda down, ndio issue ya offer hapo sasa inapokuja kwamba unaangalia mpinzani wako au of course mpinzani wako yeye ameofa kiasi gani, then wewe unapanda dau. Kwa hiyo Yanga kapanda kutoka dola 120,000 ikampa dola 200,000, tena yenye deadline kwamba paka muda fulani hii fedha itakuwa tayari imeshaingizwa na tunawapa, kwa sababu tayari wewe ukisha kwenye biashara yule ambaye tayari ameofa ofa kubwa, yule mara nyingi anakuwa ndio anazungumza na anakuwa na kauli, yeye anaweza akakuamrisha chochote kwamba tufanye juu chini ili dili likamilike labda, au mnipe taarifa kwamba linawezekana ili dili kukamilika, biashara ikafanyika labda kabla ya muda fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku klabu ikarudi kwa mchezaji kwamba tayari tumeshapokea, kuna klabu nyingine ambayo imekuja, by the way hakutaja jina, imekuja na wenyewe wametoa ofa ya mkataba wa mkopo wa dola 200,000. Kwa hiyo tayari ule yale makubaliano baina ya Simba na Wydad yakawa yamebadilika sasa, kwa sababu bado Simba alikuwa hajapeleka ile fedha. Angekuwa ameshapeleka tayari watu wamesha seal hiyo contractual agreement, kusingekuwa kuna mabadiliko yoyote, hata Yanga angepeleka fedha zimejaa kwenye gunia pale. Kwa hiyo tayari kabadilika tena, yani ndio biashara za mpira jinsi zilivyo. Yani mwenzio akipanda dau makubaliano hayawezi kuwa yale yale. Kwa hiyo wakahitaji ilipe dola 150,000. Simba wenyewe wakawa hawako tayari kufanya vile, walikuwa wanajua walikuwa wanahisi ni kama mchezo, kwa sababu wameona baadaye tulishakubaliana dola 50,000 imebadilika imekuwa 120. Inawezekana hawa huu ni mchezo wanaofanya kumthaminisha mchezaji, kumbe huku watu tayari washatoa hiyo fedha. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wakawa na makubaliano, mimi ni mazungumzo yao na mchezaji kwamba okay, wakutumie tiketi urudi Casablanca, kwa sababu walikuwa Simba wana uhakika kabisa kwamba Selemani hawezi kucheza Wydad, kwa sababu kwanza idadi ya wachezaji wa kigeni tayari imeshatimia kule Wydad, na tayari mchezaji mwenyewe hajaonyesha interest za kuendelea kubakia kule, na hata kwa mwalimu hayupo katika mipango ya kocha. Kwa hiyo walikuwa na uhakika wa kubakia na yule mchezaji, hawakupata hofu kwamba labda kuna upande mwingine wote ambao utajitokeza kwa ajili ya Selemani Mwalimu. Kwa hiyo mwisho wa siku Wydad wakapokea, wakakubali ofa ya Yanga, ruhusu mchezaji akafanya mazungumzo ya maslahi binafsi na klabu, wakamalizana. Usiku kaondoka Zanzibar, kaja Dar, kasaini mkataba na kupiga picha hizo za utambulisho, katambulishwa, leo karudi Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ndio issue jinsi ambavyo ilikuwepo iko hivyo. Kwa hiyo baadaye baada ya kutafuta sources zangu ndo zikanipa hiyo taarifa ya kwamba issue ilikuwepo iko hivyo ya Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kwenye hii issue na mimi nimeona pia hata mashabiki mbalimbali wa Simba, hata leo kwenye page yake Selemani alivyoaga, kuna wengi walikuwa wanaonyesha hisia, wengine walikuwa wanamjia juu na maneno makali. Inawezekana ikawa ni kawaida kwenye mpira wa miguu, yani mchezaji ambaye labda mliishi naye vizuri, mlimpenda, anapokuwa anaondoka lazima mnaweza mkawa mna grievances, lakini message tu kwa mashabiki wanapaswa kufahamu kwamba aliyekwamisha dili la Selemani kubakia Simba wala sio Selemani, kwa sababu mchezaji yeye mwenyewe alikuwa yupo tayari hata kwenye ile sign on fee yake ambayo wamekubaliana hiyo ya dola 160,000, amini milioni 160 ambayo walikuwa wamekubaliana baina ya klabu na mchezaji. Mchezaji alikuwa yupo tayari hata ile milioni 60 aitoe au waongezee klabu ili waongeze kwenye hiyo fedha ambayo atahitajika kulipa Wydad ili yeye achukue hiyo 100. Tayari alikuwa ni mchezaji ambaye alishaonyesha nia, kwa sababu alikuwa anaiona kesho yake ambayo ipo bora ndani ya Simba. Kwa hiyo ukishaona mpaka mchezaji yupo tayari kufanya hiki, it means yeye mwenyewe alikuwa anapush kuendelea kubaki ndani ya timu, na tayari Simba walikuwa wako kwenye track nzuri kipindi ambacho huyu mchezaji thamani yake ilikuwa ni ndogo. Sasa hivi thamani imepanda, kwa sababu inawezekana hata wao Wydad wenyewe wamefanya tathmini yao, au labda wamechunguza wakajua kabisa huyu mchezaji ndani ya klabu labda kwenye eneo lake wako wachezaji wangapi, mchango wake labda ndani ya klabu kwa muda husika ambao walikuwa upo vipi. Kwa hiyo tayari ndio maana wakaweza kupandisha hiyo thamani yake. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuclose deal wakati mchezaji thamani yake ikiwa ni ndogo. Sababu leo hii ukiwa una kashfu kwamba huyu sio mchezaji wa kumlipa hii fedha wakati umemtambulisha. Mimi binafsi katika kauli ambayo mimi siwezi nikaielewa ni nikimsikia mtu yoyote yule kutoka upande wa Simba ananiambia kwamba Selemani ni mchezaji wa kawaida au ni mchezaji mbaya au ni mchezaji ambaye hakudeserve kupewa hiyo pesa. Haiwezekani hicho kitu. Yaani mchezaji ambaye umemtambulisha mara mbili uniaminisha ni mchezaji mbaya? Haiwezekani. Angekuwa mbaya usingemtambulisha mara ya kwanza ili likashindikana. Yaani angekuwa mbaya wakati imebuma mara ya kwanza klabu kule imewatishia mpaka tena kuwashtaki, msingeenda kuzungumza kufanya nao mazungumzo mara ya pili mkamtambulisha. Kama angekuwa ni mbaya, huwezi kumtambulisha mara mbili mchezaji mbaya. Ina maana tayari ni mchezaji mzuri. Lakini Waswahili huwa wanasema yule ambaye amenyimwa, wewe Steve sasa hivi nikikunyima utumbo.
Nini?
Nikikunyima, yani tukiwa hapa ndani tupo tunagawa utumbo. Steve wewe nikakwambia wewe Steve utumbo upate, atapata Isiaka, atapata utumbo Ewen. Wewe ukitoka pale nje utakuwa unawaambia wadau wako, utumbo wenyewe una kinyesi ndani, haujasafishwa. Kwa sababu umekosa. Kwa hiyo
Umekosa utumbo.
Mfano mzuri wa hicho anachokizungumza Hamisa. Wote nadhani tulisoma shule ya msingi, tutakuwa tunakumbuka kuna shairi moja kwenye kitabu cha darasa la 3 cha Kiswahili. Shairi ilikuwa inamuhusu sungura. Karuka tena karuka, wakati anarukia zile ndizi, mwisho alipozikosa akasema sizitaki hizi ni mbichi.
Haya, tuende tukamsikilize Crescentus Magori, naye pia amesema kwamba kama alivyozungumza Hamisa, kama alivyozungumza Isiaka, kwamba wao hawako tayari kutoa hizo bilioni kwa ajili ya Selemani Mwalimu.